Mradi unatarajiwa kutoa fursa za ajira hadi kufikia takriban ajira 30,000 za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja, kukuza ujuzi wa ndani, kuboresha haiba ya nchi na mazingira rafiki kwa wawekezaji wengineo kuja Zanzibar kuongeza uwekezaji na kuboresha maisha ya wananchi wetu. Ndugu wananchi, napenda kutoa wito kwa wananchi waendelee kuunga mkono jitihada za serikali kulinda miundombinu hii na kuhakikisha inatunzwa kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka niseme kidogo japo dakika moja, Mheshimiwa Waziri atanistahimilia. Sisi kama wanachumbuni, kama kuna watu wamefaidika na utawala wa awamu ya 8, basi sisi ni miongoni mwa hao ambao tunasema tunaishukuru sana kuwepo madarakani serikali hii, lakini chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi kwa kushirikiana na wewe kama kiongozi mkuu, yale mambo ambayo yamekuwa yakielezwa na wananchi wanafaidika, basi wanachumbuni sisi tunasema tumefikia pahali tunasema asanteni sana kwa yote ambayo mnatutendea. Lakini jambo jingine, wananchi wangu wamenituma, sina maneno mengi, niliseme tu, wewe sio mara ya kwanza Mheshimiwa Makamu wa Pili ukija hapa, lakini wenzetu wa ZPC tumekuwa tukishirikiana nao sana. Tunaloliomba sisi kama wanachumbuni, basi zile ajira ambazo hazihitaji ujuzi wa uinjinia na nini, basi tuanze na sisi. Na hatusemi tuanze na sisi kama labda kwa sababu Chumbuni, kwa sababu nafasi hizi ni za Wazanzibari wote, lakini siku zote anokaa na maiti ndio anakuwa analia sana. Kwa hivyo mkurugenzi Bwana Akif, nalisema hili hadharani kwa sababu moja ya mambo ambayo wananchi wamesema, ukipata nafasi uambie bandari zote mbili. Tena nimesahau kuambia wananchi wengine, hapa hatuna bandari hizi, tunayo na bandari kavu ICD ipo nyuma ya haya magodauni ambayo mkipita mbele mnaona, nayo ni kubwa na ina kiwango kikubwa cha ajira, na hivi tunavyozungumza zaidi ya watu wetu 150 huku na kule wapo. Hatusemi kama imetosha, tunachosema tunakumbusha walipotupa kidogo, lakini si haba tutasema. Asanteni sana kwa kunisikiliza na nawashukuru sana uwepo wenu hapa tulipo. Asanteni sana.